Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Rais Volodymyr Zelensky wa taifa la Ukraine amesema kila mtu atakayefanya ukatili dhidi ya raia wa Ukraine ataadhibiwa. Amesema raia wa Ukraine hawatasamehe au kusahau na kuwashutumu wanajeshi wa Urusi waliovamia na kufanya mauaji ya makusudi. Amesema kwamba hakutokuwa na mahali pa utulivu duniani na kwamba isipokuwa ni kaburi. Amesema maafisa wa Ukraine wamesema Urusi inalenga shabaha kwa raia kote katika taifa hilo ikiwemo hospitali, vitalu pamoja na shule. Lakini Urusi inakanusha kuwalenga raia ikisema kuwa inatekeleza operesheni maalum ya kijeshi dhidi ya wazalendo wa Ukraine. Naibu Waziri Mkuu wa Ukraine Olha Stefanishyna amewaambia waandishi wa habari kuwa mara baada ya upinzani mkali kutoka kwa wanajeshi wa Ukraine kulikuwa na operesheni kubwa ya Urusi dhidi ya raia. Siku ya Jumapili pekee, familia ya watu wanne wameripotiwa kuuawa wakati vikosi vya Urusi vilipofyatua makombora kwa watu waliokuwa wakikimbia mzozo katika mji wa Irpin kaskazini magharibi mwa Kiev. Na katika mji wa bandari wa Mariupol, uhamishaji ulioahidiwa ulifutwa siku ya Jumamosi pamoja na Jumapili, huku kukiwa na mashambulizi mapya. Baraza la jiji nchini humo linasema kwamba uvamizi wa makombora ya Urusi ulifanya harakati salama za uhamishaji zisiwezekane. Urusi imevilaumu vikosi vya Ukraine. Wakati huo huo, zaidi ya watu 4,300 wameripotiwa kukamatwa katika maandamano ya kupinga vita kote katika taifa la Urusi siku ya Jumapili, na hiyo ni kwa mujibu wa mashirika ya kutetea haki za binadamu na mamlaka ya Urusi. Watu 1,700 wameripotiwa kuzuiliwa huko katika jiji la Moscow pekee. Shirika la habari la RIA limeripoti likinukuu wizara ya mambo ya ndani. Kundi la haki za OVD Info limesema kamata hiyo imefanyika katika miji 53. Ingawa maandamano yamezidi kuzuiliwa katika miaka hivi karibuni, mivutano mingi imefanyika kote katika taifa la Urusi tangu uvamizi huo. Katika siku 11 zilizopita, zaidi ya watu 10,000 wamezuiwa katika maandamano ya OVD Info, imesema. Msemaji wa OVD Info Maria Kuznetsova ameliambia shirika la habari la Reuters kutoka Tbilisi katika taifa la Georgia kwamba wanaona maandamano makubwa hata katika miji ya Siberia ambapo ni mara chache wameona idadi kama hiyo kuwahi kukamatwa. Urusi inasema inafungua njia mpya za kibinadamu katika miji mingi ya Ukraine ikiwa ni pamoja na mji mkuu wa Kiev siku ya Jumatatu ili kuruhusu raia kuondoka, na hii inakuja ni siku chache mara baada ya majaribio kama hayo huko Mariupol kushindwa mara baada ya kuendelea kwa makombora kutoka vikosi vya Urusi wakati wa saa zilizokubaliwa za kusitisha mapigano kwa mujibu wa Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameishutumu Urusi kwa mauaji ya raia mara baada ya shambulio la Urusi siku ya Jumapili huko Irpin na kuua familia. Maafisa wa ulinzi wa Ukraine wanadai kuwa vikosi vyao vimeuteka tena mji wa mashariki wa Chuhuiv. Kumekuwa na mashambulizi mapya ya Urusi katika mji wa bandari wa kusini wa Mykolaiv. Uingereza inasema kwamba itatoa dola milioni 100 ya ziada kwa taifa la Ukraine kusaidia serikali kuendelea wakati wa uvamizi wa Urusi. Bei ya mafuta imeripotiwa kupanda hadi kiwango cha juu zaidi tangu mwaka 2008 mara baada ya Marekani kusema kuwa inajadili vikwazo vinavyowezekana kwa usambazaji wa Urusi na washirika wake. Kwingineko, wanajeshi watano wa Niger wameripotiwa kuuawa katika mji wa kusini magharibi mwa Torodi kwa mabomu ya kutengeneza yaliyotegwa na makundi yenye siasa kali. Kwa mujibu wa jeshi la nchi hiyo, wanajeshi wengine watatu wamejeruhiwa katika mlipuko huo mara baada ya gari lao kukanyaga mabomu hayo. Wanajeshi hao walikuwa sehemu ya kikosi cha wanajeshi 2160 kiitwacho NIA, yani NIYA, ambacho kiliundwa katika mwezi uliopita kupambana na makundi ya siasa kali karibu na mpaka wa taifa la Burkina Faso. Tangu mwaka 2017, makundi ya siasa kali licha ya kutumwa kwa maelfu ya wanajeshi na kutangazwa hali ya hatari bado yameonekana. Rais Mohamed Bazoum anasema kwamba wanajeshi 12,000 wanahusika katika vita hivyo. Na kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa, taifa hilo la magharibi linapambana pia na makundi ya siasa kali katika upande wake wa mashariki kunakopakana na Nigeria. Kampuni ya mafuta ya Libya imesema kwamba kundi moja lenye silaha limefunga visima viwili muhimu vya mafuta na kupelekea kushuka sana kwa uzalishaji wa mafuta hadi mapipa 330,000 hasa kwa hapo jana. Taarifa kampuni hiyo inasema kwamba kundi hilo limezuia uzalishaji wa mafuta katika visima vya Sharala pamoja na Elfil. Kabla ya kusitishwa huko, visima hivyo vilikuwa vikitoa mapipa bilioni 1.2 kwa siku, na mkuu wa kampuni hiyo Mustafa Sanalla ametangaza hatua za kisheria zinazoruhusu kampuni kujitoa katika mikataba yake kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wake. Amesema kufungwa kwa visima hivyo vinatia hasara kwa Libya zaidi ya dola milioni 160 kwa siku, na kundi hilo hilo la waasi ndilo ambalo pia limesitisha uzalishaji wa mafuta katika mwaka 2014 na mwaka 2016. Libya ni ya 9 duniani kwa kuwa na akiba kubwa ya mafuta na ya kwanza katika bara la Afrika. Wanafunzi wa Nigeria, Ghana pamoja na Somalia ni miongoni mwa mamia ya raia wa kigeni waliokwama katika mji wa Kazakhstan mashariki mwa Sumy katika taifa la Ukraine, ambao umekuwa ukishikiliwa na wanajeshi wa Urusi kwa siku kadhaa. Hakuna chakula sokoni, mashine za benki hazifanyi kazi na wanafunzi wanakunywa theluji inayoyeyushwa mara baada ya kukosa maji. Mwanafunzi wa Kihindi Vipin Yadav, ambaye ni sehemu ya kundi lililokwama katika jiji hilo, anakadiria takriban wanafunzi 1300 wa kigeni bado wamenaswa katika eneo hilo, ikiwa ni pamoja na watu kutoka Bangladesh, Pakistan pamoja na Uturuki. Katika mahojiano na waandishi wa habari, Yadav amesema hakuna chakula kwa muda wa siku 4 hadi 5 zilizopita. Serikali za Nigeria pamoja na Ghana zimekuwa zikiwarudisha nyumbani raia wao wanaokimbia mzozo katika taifa la Ukraine. Vikundi vya kwanza vimerudi nyumbani katika wiki iliyopita. Zaidi ya wanafunzi 1000 wa Ghana walikuwa wakiishi Ukraine hadi Urusi ilipovamia nchi hiyo. Taifa hilo la Afrika Magharibi hadi sasa limefanya misheni mbili za kuwarejesha makwao. Nigeria inatarajiwa kuhamisha raia wake 5,000 waliovuka kutoka Ukraine hadi katika nchi jirani za Romania, Poland pamoja na Hungary. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Nakushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.